Simba University Bonanza imetamatika hapa kwenye viwanja vya Zakhem Mbagala. Mechi zimechezwa hapa, zawadi zimegaiwa. Mgeni rasmi ni meneja habari na mawasiliano wa Simba, ametamatisha shughuli yake na yuko hapa. Nazungumza naye mawili matatu kueleza kile ambacho anaweza kutuambia kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Sfaxien. Semaji, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Pole kwa siku ngumu.
Asante sana.
Pilika pilika tangu asubuhi.
Tunamshukuru Mungu, tumekuwa na bonanza zuri sana, bonanza kubwa sana. Kama kawaida yetu Simba Sports Club tunatumia akili zetu kwenye kufanya mambo makubwa, na leo tumekuwa na tamasha ambalo limewakutanisha wanafunzi wa vyuo vikuu na limekwenda poa sana. Wanafunzi wamefurahi, tumeweza kuwakutanisha pamoja, lakini wakazi wa Mbagala wameweza kupata burudani ya hali ya juu, burudani ya soka, lakini burudani ya muziki. Manfongo amewaburudisha, Senyorita kwa upande wa DJ amefanya balaa kubwa sana, Captain Tunda Man alikadhalika. Yani imekuwa ni ubaya ubwela ndani ya Mbagala. Yote haya ni maandalizi kuelekea mechi yetu ya kesho dhidi ya Sfaxien.
Hii ni activation ya mwisho kuelekea mchezo wa kesho. Sfaxien wao wamezungumza leo, mwalimu wao amedai miongoni mwa vitu waliofaa Tanzania hapa ni alama tatu. Wamezoea kucheza kwenye viwanja vyenye pressure. Benjamin Mkapa si eneo tishio sana kwao. Una lipi la kuambia?
Haujui Benjamin Mkapa, ndio maana amesema hivyo. Laiti angekuwa anajua Benjamin Mkapa ni uwanja aina gani, asinge thubutu kusema chochote kile. Yote kwa yote, kila mtu ana haki ya kusema chochote kabla ya tukio kuu. Sisi kama Simba tumejiandaa vizuri kwenda kupata ushindi na hatuna kingine chochote ambacho tunakihitaji katika mchezo wa kesho zaidi ya ushindi. Maandalizi yanaendelea vizuri. Kwa upande wa kiufundi tunaamini Mwalimu Fadlu ameshamaliza kila kitu kwa upande wake, ameshatengeneza mambinu yake, ameshatengeneza mpango kazi wake, ameshatengeneza bomu la nyuklia la kwenda kumwangamiza Sfaxien. Hakuna namna yoyote ile ambayo Sfaxien anaweza kutoka salama. Tunaamini kwa maandalizi ambayo tumeyafanya, kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu, kwa ubora tuliokuwa nao Simba Sports Club, tutamfanya vibaya mno Sfaxien.
Zungumza na mashabiki kwenye eneo la kununua tiketi kuhusu kujaa uwanjani. Tiketi hapa Mbagala leo zimeuzwa. Pia utueleze muitikio ukoje kwa namna ambavyo unataka.
Mashabiki wa Simba waje Benjamin Mkapa. Hakuna nyakati wana Simba tuna furaha kama nyakati kama hizi. Timu yetu iko bora, inafanya vizuri, lakini tunapata raha vibaya mno kwa sababu tunaenda kwenye mchezo tukiwa na uhakika wa kupata ushindi. Kwa mimi niwahimize wana Simba ambao bado hawajanunua tiketi zao wanunue tiketi zao hivi sasa. Wale ambao wamenunua hii leo tunawahesabu kama mashujaa, lakini wengine ambao hawajanunua, kesho siku ya Jumapili tutakuwa pale katika viwanja vya Gwambina kuanzia asubuhi saa 2 kuwauzia tiketi wana Simba. Hauna sababu yoyote mwana Simba ya kukufanya usije uwanjani. Mwenyezi Mungu ametujalia furaha kubwa, furaha leo, furaha kesho. Unakaaje nyumbani mwana Simba? Njoo tufurahie kwa pamoja wana Simba wenzio neema hii ambayo Mungu ametupa. Tunakwenda kuungana wana Simba, tunafurahia kukusanya alama ya tatu nyingine katika kombe la shirikisho Afrika.
Hii furaha leo ni ipi?
Furaha ya leo inatokana na University Bonanza, bonanza fulani hivi la kitaalam limekwenda vizuri, wana Simba wameenjoy vibaya mno hapa Mbagala. Tumeintroduce jambo jipya kwenye masuala ya promotions. We are very happy.
Kabisa. Utaalamu mwingi.
Au taalam akili mtu wangu, tunabuni mavitu mazuri mazuri na huo ni mwanzo. Huo ni mwanzo, tutaendelea kuwa na matukio mbalimbali yenye mvuto ili kuwaleta karibu zaidi wana Simba. Wana Simba wa kada mbalimbali. Leo tumeanza na wanafunzi wa vyuo. Tutakuja kuandaa bonanza la makondakta wa daladala ambao ni mashabiki wa Simba.
Wakilimue.
Yeah. Tutakuja kuandaa bonanza la wauza yani wa machinga wale. Umeelewa? Tutakuja kuandaa bonanza la watu wa masoko.
Yaani soko la Karume ambao ni mashabiki wa Simba, soko la Ilala ambalo ni mashabiki wa Simba, soko la Buguruni ambao ni mashabiki wa Simba, soko la Mbagala, soko la Tegeta, soko la Kigilagila ambao ni mashabiki wa Simba. Inakuwa ni Simba Masoko Bonanza. Sisi hao, yeah.
Mimi nikajua furaha leo inatokana na matokeo ya nchi jirani kule.
Nchi jirani, what you mean?
Kule Kongo. Kinachoendelea kule hujakiona? Au ndo naangalia tu.
Kinachoendelea is not matter. Muhimu kimeishaje, ndo jambo muhimu. Ukinihakikishia kama imeisha kwa namna nzuri, naweza nikakwambia nina furaha ama sina furaha.
Namna nzuri ipi?
Sasa kama unaweza tukasitisha mahojiano, tukasubiri mechi ikiisha ili tuwe na uhakika zaidi.
Itakuwa ishaisha. Hebu tuangalie hapa, itakuwa ishaisha.
Hebu angalia.
Tuangalie hapa tuone. Huenda isha.
Profesa J huyo. Sisahau ulipotoka.
Bwana, hii dakika 81 hii, 1-0.
Sasa pause interview yako. Mechi kisha nifuate tumalizie kipande kilichobaki hapo.
Sawa semaji.
Unifuate muhimu, it's very important.
Sorry pota. Mimi niko hapa hapa.
Atuondoke hapa.
Tuondoke. Tumesikia Samia anasema pale mpaka chai.
Mpaka chai, Senyorita amepanda kuimba, amepanda kuburudisha.
Hatari.
Wewe unamjua Senyorita?
Namjua.
Ushe kumuona kwa ukaribu?
Vizuri.
Anafananaje?
Hatari.
Mali baba.
Kwa akisema ajisogeze kwako. Akisema ajisogeze kwako.
Nampokea. Nampokea mama.
Ukishampokea. Ukishampokea.
Sawa, niachie mimi.
Ni usu.
Lakini ni hatari ukimuona hivi. Mali ya Simba Sports hiyo.
Anakuchanganya.
Na ana viungo vyake fulani hivi. Analikonga nyoyo.
Nakuelewa.
Ananichanganya, changanya.
Hatari.
Na kile ananichanganya.
Sawa semaji. Bado subiri matokeo.
Mechi kisha nifuate.
Sawa.